Tumeandaa mpango kabambe ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka huu 2022 mpaka 2032. Lengo la kuandaa mpango kabambe, tunafahamu wote kwamba Tanzania nchi yetu ni kubwa, na kuwa kwake kubwa mazingira yake yanatofautiana sehemu moja na sehemu nyingine. Kwa hiyo hali ambayo unaikuta labda kanda ya ziwa ni tofauti na hali ambayo utaikuta mikoa ya kati, ni tofauti na hali ambayo utaikuta mikoa ya kusini au ukanda wa pwani. Sasa mpango kabambe huu umejaribu kuainisha changamoto za kimazingira ambazo zinapatikana nchi nzima. Kwa hiyo kama kuna changamoto pengine ya ufugaji ambao haufuati taratibu, unaharibu ardhi yetu na hivyo uoto wa asili unapotea, tunaonyesha ni mikoa ipi ambayo sasa imepata changamoto hiyo. Mazoezi yanayofanyika ya ukataji miti ambayo yanaleta ukame kwenye maeneo mbalimbali, tumeainisha maeneo ambayo yana changamoto hizo nchi nzima. Kuna maeneo pengine ya pwani huku tumeharibu mikoko, tunasema tunapata mbao kwa ajili ya kuweka nguzo. Tumeainisha maeneo ambayo yana changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kuainisha changamoto zote za kimazingira ambazo zinaathiri nchi yetu ya Tanzania. Sio tu kuainisha changamoto hizo, lakini vile vile ni kuweka mapendekezo ya namna ambavyo tunaweza tukarudisha nchi yetu kwa hali yake ya asili. Kwa hiyo tumeweka mapendekezo mle ili kila mtu aone wajibu wake katika kurudisha nchi yetu kwenye uoto wake wa asili, lakini na wale wengine ambao wangependa kutusaidia sasa katika kulinda mazingira yetu waone ni maeneo yapi ambayo pengine wangependelea kusaidia. Kuna mwingine anaweza akawa anapenda kusaidia kupanda miti tu. Kuna mwingine anaweza akawa ana utaalamu pengine wa kuondoa, kuna viumbe vamizi tunaita. Hilo nao ni tatizo la kimazingira. Mwingine ana utaalamu wa kuondoa viumbe vamizi, kwa hiyo naye ataingia kwenye maeneo hayo ili aweze kutusaidia. Lakini lengo ni wote kama Watanzania tujue maeneo ambayo yana changamoto na namna ambavyo tunaweza tukazitatua hizo changamoto. Lakini kikubwa kwenye kikao hiki cha leo sasa tumeona tukutane na wadau wetu wa maendeleo ambao huwa wanatusaidia maeneo mbalimbali tu, lakini upande wa mazingira sasa kuna kundi hili wanaitwa wafadhili wa upande wa mazingira. Kwa hiyo tumewaita leo na wao ili tuweze kuwaonyesha kile ambacho tumekifanyia kazi, na wao pengine sasa tutakapomaliza hapa wataenda waangalie ni maeneo yapi ambao wanaweza wakashirikiana na sisi ili kuweza kwa pamoja sasa katika kipindi cha miaka 10 tuone ni nini ambacho tunaweza kufanya ili kutatua changamoto ambazo zipo.
Ilikuwa ni kujaribu ku share na wenzetu wadau wa maendeleo waweze kujua nini tulichonacho na nini tumepanga kukifanya. Katika mpango huu tumejaribu kueleza changamoto za mazingira katika nchi yetu, tukijaribu kuweka vipaumbele maeneo husika na ni hatua gani zinatakiwa kuchukuliwa katika maeneo hayo. Kuna changamoto nyingi tumezitaja pale, ikiwepo uharibifu wa ardhi, uharibifu wa vyanzo vya maji, lakini uharibifu wa mazingira ya pwani na bahari, lakini pia kuna eneo la viumbe vamizi. Sasa katika kila changamoto mpango kabambe huu umejaribu kuainisha hali ikoje katika kile changamoto, lakini pia unajaribu kuainisha sababu gani zilizopelekea tufike hapo tulipo, lakini pia unaeleza ni athari zipi zimejitokeza kutokana na hali hiyo, na mwisho kabisa inaelezea kwamba sasa ni hatua gani zichukuliwe. Na sisi tunachotegemea baada ya hapa, wadau wote tutashirikiana, tukianzia na sekta za serikali na wadau wengine binafsi, kila mtu atachukua hatua yake. Kitu cha msingi ni kwamba tuyaboreshe mazingira yetu. Tunajua tunahitaji kupata mahitaji yetu kutoka katika mazingira, lakini ni muhimu sana tuyatunze yale mazingira ili kuhakikisha kwamba na kesho ipo. Nilitoa mfano pale wa eneo la kilimo cha mpunga. Wote tunahitaji mchele, majirani zetu wanahitaji mchele, lakini vipi kama ikitokea hayo maji ya kuzalisha mchele hayapo? Kwa hiyo hicho ndio tunataka watu wote wajue kwamba tunahitaji kupata mahitaji, lakini tutunze mazingira ambayo ndio yanatupa yale maji tunayotumia katika kuzalisha yale. Kwa hiyo kwa msingi wa ujumla ni kwamba lengo letu ndio hilo. Tumejaribu kuweka vipaumbele na kuonyesha maeneo muhimu ambayo kila mmoja wetu anatakiwa ayafanye ili mwisho wa safari tuweze kuwa Na maendeleo endelevu, kwamba afya zetu, afya za wanyama wetu, maisha yetu yanakuwepo, lakini pia na mazingira yanaendelea kuwepo kwa ajili na ya wenzetu watakao kuja.